The Bible says, if you love me, you will follow my commandments.
Biblia inasema ukinipenda utafata amri zangu.
Don't cry to me and make a lot of noise and create drama in church. No. If you are not following my commandments, your worship is in vain.
Kama haufuati amri zangu, kuabudu kwako ni bure.
Uabudu kuanzia leo mpaka milele kama wewe ni mtu ambaye hausamehe wengine. You don't forgive others.
Hausamehe wengine.
You have no, you don't, you have, you are not helpful.
Wewe hauna msaada wowote.
When people need their help from you, you act like you are an island. You don't need anyone. All this stuff, anger, bitterness, gossip will take you to hell.
Hasira, uchungu, umbea, utakupeleka, kudanganya.
Lying. There are people that ask, what is the biggest sin? Sin is sin. Turn to your neighbor, say, neighbor, sin is sin.
Dhambi ni dhambi.
In hell, they are liars. In hell, they are murderers.
Kuzimu kuna waongo, kuzimu kuna wauaji.
So which one is the biggest sin now? Because the person that has killed 100 people and the person that lied are all in the same place.
Kwa ipi ni dhambi kubwa sasa? Maana mtu ambaye amedanganya na aliyeua watu 100 wote wako sehemu moja.
Mtu ambaye ameua watu 100 na mtu ambaye alidanganya wote wako sehemu moja. Sasa hapo dhambi kubwa ni ipi? What is taking people away from God?
Kinachoondoa watu mbali na Mungu
It is small, small things.
ni vitu vidogo vidogo.
Sio hata vitu vikubwa.
Not even big things.
Disobedience.
Kutokutii.
Kuto kutii. Disobedience. You don't listen to your husband.
Kutokutii.
You don't listen to your older people.
Au msikilizi mume wako, au sikilizi wazee.
You are so disobedient woman. And women, this is your biggest problem.
Na wanawake, hili ndio tatizo lenu kubwa.
You believe, women in my generation believe they are equal to men. Equal, what do they call gender?
Wanawake kwenye kizazi chetu, Equality.
Gender equality. Kwa Kiswahili wanaita usawa wa jinsia, si ndio?
Usawa wa kijinsia.
Something like that. Kwamba mwanamke ni 50-50 na mwanaume. You are going to hell.
Unaenda kuzimu.
That is the devil's agenda.
Hiyo ni agenda ya shetani.
The Bible does, there is no scripture that tells a woman is equal to a man.
Hakuna andiko ambalo linasema kwamba mwanamke ni sawa.
It sounds good in our modern day.
Inaonekana vizuri kwenye nyakati zetu.
It sounds like it's favoring women, but I tell you, many women are going to hell because of that thing.
Inaonekana kama inapendelea wanawake. Wanawake wengi wataenda kuzimu kwa sababu ya kitu.
Because now they have become rebellious.
Kwa sababu sasa wamekuwa waasi.
A Christian woman has no 50-50 with her husband.
Mwanamke wa Kikristo hana 50 kwa 50 na mume.
Not in the record books of the Bible.
Sio katika vitabu vya kumbukumbu ya Biblia.
Adam is not equal to Eve.
Adam haiko sawa na Eva.
The last time Eve made a decision, it costed our lives.
Mara ya mwisho Hawa alifanya maamuzi iligharimu maisha yetu yote.
On her own, without consulting the husband, it costed a generation.
Peke yake. Iligharimu kizazi chote.